Msikisoda.
Bwana, kwanza mama mzungu, hii ni furaha ambayo ipo Mungu ametushushia. Tunajua tuna msiba mkubwa sana kama taifa la kuondokewa na rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, lakini tunasema Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa sababu ni kazi yake. Mungu ametoa na Mungu ndio ametoa. Tunasema sisi Waislamu tunasema ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Lakini pia leo tumepata furaha, yaani leo tuna majonzi, lakini pia tumepata furaha. Tumepata furaha kwa sababu gani? Kwanza dunia inajua kwamba leo Simba lazima ingie robo finali, na robo finali Simba hajawahi kuingia bila kishindo. Ukisikia kushinda kwa kishindo ndio hii. Tulimpiga Horoya hapa goli 7. Leo tukamwambia yule tambi tambi, maana wale wenzetu Jwaneng Galaxy wamesajili kocha tambi tambi.
Tambi ndo nani? Ndo nani?
Tambi tambi lile kocha lao la Galaxy. Lile ndo tambi tambi. Limekuja jana anasema oh, Simba wana stress za Yanga. Sisi Yanga tuna stress na nini? Wao Yanga ndio wana stress za kufungwa goli na Al Ahly, ambao sisi ndio tunawakanda Al Ahly. Sasa basi, mimi niwaambie mashabiki wa Simba, wachezaji watu wote leo wako performance. Man of the match ni Chama.
Chama.
Atakaye ni kwa nini Chama?
Kwa nini Chama?
Chama ndio mchezaji pekee tangia dunia iumbwe na Tanzania hatujawahi kupata mchezaji kama yule.
Ana kitu gani vya kuwazidi wengine?
Chama ana kila kitu, ana kila kitu. Anajua namna gani ya kuweza kumwaga maji watu wafunge, na anajua namna gani ya kutoa assist, na anajua kufunga. Ametoa, wamembania, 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 lakini mwisho wa siku wameachia. Chama amefunga. Yoyote anayemfananisha Chama na Papo Zuzwa anayepaka unga kichwani, huyo alaaniwe.
Pacome hana jambo.
Sasa sikiliza, Pacome ndio mara yake ya kwanza anaingia Tanzania. Chama ana misimu karibu msimu wa 5 anaingia sasa hivi. Utamfananishaje Chama na yule mwendawazimu? Mwendawazimu anachukua mavumbi anajipaka kichwani. Chama ni mchezaji ambao haruhusiwi kuguswa hata kuzungumziwa na sehemu yoyote. Chama alituambia kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba njooni leo majini yale yote yameondoka. Na kweli majini yote yameng'olewa. Majini yameondoka. Sisi tunasema hivi, tumeanza, ndio tumeanza. Wanaojiandaa na hatua robo finali wanakuja Tanzania, wanaijua Simba ni ya namna gani. Simba ameingia leo na pointi 9 na magoli 6 na magoli 6 aliyofunga leo. Kwa hiyo mkiangalia performance ya wachezaji wetu wote, mimi nasema Ngoma apewe heshima yake. Ngoma apewe heshima yake.
Fabrice Ngoma.
Amefanya kazi, amejua kukaba, amejua kutoa pasi. Lakini niseme golikipa wetu hakuruhusu bao hata hili hata moja. Sio kwa sababu Jwaneng Galaxy hawajafika, wamefika, lakini golikipa wetu yuko vizuri. Lakini rais wetu leo, rais wetu wa heshima leo, mgeni wetu wa heshima leo Inonga, Mungu akubariki sana. Na tunasema Tanzania tunakupenda. Tetesi zinasema kwamba si unahitajika wapi wapi, hapa ndio umefika.
Kwamba asiende kokote.
Yaani asiende kokote, hapa ndio amefika. Sasa nawaambia mashabiki wa Simba, tulizeni nafsi zenu. Muda gari limewaka. Gari limewaka.
Natoa dozi ya 6-6.
Mpenja, yebo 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 yebo. Nani waliosema Simba haingii robo finali? Huyo hapo Chama baba. Ndio Chama anaiheshimisha Simba Sports Club. Mama Mzungu, leo nakwambia usipoona muamala wowote kwenye simu yangu kuja kwako, basi kuanzia leo mimi namba yangu iblock.
Kisoda.
Nasemaje mama Mzungu? Wewe nakwambia usipoona muamala wote kwenye simu leo ndio mara ya mwisho kukuahidi.
Unaniahidi sana Kisoda afu utimizi.
Nasemaje? Bi harusi mtarajiwa mama Mzungu, uliokuwa tayari mtarajiwa tayari umeshafunga ndoa, wakati wako umefika. Lakini cha msingi niwaambie wana Simba, tuendeleeni kumpa support sana meneja wetu wa habari, afisa habari wetu Ahmed Ally. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi ambayo ana maadui wengi sana. Kikundi cha kupokea wageni kazi yake ni kumletea, lakini Ali amesoma na kweli Ali ni afisa habari na anafahamu sana Ahmed Ally. Ahmed Ally baba yake mzazi alofariki mbele za haki, mzee Ali, Mwenyezi Mungu pia amrehemu. Pale alipo Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi na ikiwezekana amuingize peponi. Ali huyu aliofariki ndio Ali aliyotuletea Ahmed. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki. Sasa umefika wakati wa viongozi pamoja na mashabiki kuota vitambi. Yes.
Mmetaka vitambi. Mbona wewe unacho tayari?
Hichi kitambi hakitoshi bado. Ukija kumwona shabiki wote wa Yanga amekonda konda muulize. Amekonda konda muulize umekonda na nani? Mwili wake umenyonywa na Simba, mshabiki wa Yanga. Lakini kingine nikwambie, Benchika yule ndio kocha. Yule ni kocha.
Mmepata kocha wana Simba.
Ukisikia maprofesa ndio kama wale.
Maprofesa wanaojua kufanya kazi yao. Shughuli imeonekana, shughuli imeonekana. Benchika hapendi watu walale. Na umeona goli 3 hajalizika. Akasema 6. Leo Benchika anasemaje? Kama ana wake wawili aongeze watatu.
Mtiki soda tena.
Aongeze watatu.
Kwa nini wampe stress?
Kwa sababu no stress. Kama wake wawili wanamfanya awe hivi, akiwa na watatu tunashinda goli 10 sisi.
Kabisa.
Kama wake wawili wanamfanya awe hivi, je, watatu au wanne, sisi tunashinda goli 20 hapa. Sasa tunawapa salamu. Tunawapa salamu. Ndugu zetu wameingia kwenye kundi kwa kuteatea. Kwa sababu
Nao walishinda 4-0.
Lakini kilichoandikwa kanuni, kwa sababu sisi hapa tuna pointi 9, sawa, na magoli ya kutosha.
Wazidi 2.
Wenzetu wana pointi 8, wanaofuatia namba 3 wana pointi 8. Ina maana wao wameingia kwa nini? Kwa manibebe, mama ni bebe.
Mama ni bebe.
Sisi leo hutomuona Ahmed Ally anazimia.
Kabisa.
Ahmed Ally hazimii na yuko vizuri. Lakini wenzetu kuna mtu alipaka blichi, akapaka wanja, akapaka shedo, akavaa kikuku, akazimia uwanjani.
Kama Zuena.
Sasa goli 4 unazimia.
Kama Zuena.
Goli 4 unazimia. Je, goli 6? Je, goli 6 si angekufa yule?
Kabisa.
Angekufa. Leo tungekuwa tunamzika Mwinyi na tunamzika msemaji wa ndugu zetu.
Wa ndugu zetu.
Ndugu zetu wanaopaka makomwe. Mama Mzungu. Nasema hivi, Simba Sports Club, Haji Manara hajakosea, alisema ni dili kubwa.
Yes.
Ni kweli, kwa sababu CAF wenyewe, rais wa FIFA, rais wa CAF anajua kwamba Tanzania sasa yule rais wao si mbea mbea, apeleke tena salamu alivyosema sio atufunga 5, akamfikishia rais wa FIFA kwamba wale mabwana sio 5 tu tuliowafunga, wamerudisha goli 6 kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Na hizo sita hizo Yanga kashakula 6 hapa 6 bila.
Kwa hiyo leo tumefunga timu 4. Leo tumefunga Jagwa.
Wydad, Galaxy, Yanga.
Leo tumemfunga Jagwa, tumemfunga Wydad, tumewafunga na wengine wote ambao walikuwa wanasema Simba wafike kwenye matukio.
Wote tumewafunga.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.